Amina. Mpendwa mtazamaji wa Hope Media TRVF, hivi ndivyo tunavyokwenda kuanza mikutano yetu kwa mchana wa leo, na ikiwa ni vilele kabisa vya kumalizia mikutano ya sherehe sikukuu za makambi ambayo kimsingi tunafanya mara moja tu kwa mwaka. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji wa Hope Media TRVF, usikose vipindi vya mchana wa leo, na hivi tu punde wanaokwenda kupanda jukwaani kwa kutupatia wimbo mzuri kabisa ni kwaya yetu rasmi kutoka North Mara. Wanakwenda kupanda jukwani na kutuletea wimbo mzuri, na wimbo wao mzuri wa siku ya leo unasema kwamba kila jicho litamwona, na ni hakika ya kwamba ni matamanio yetu Kristo atakaporejea mara ya pili tuweze kumwona. Mimi natamani, wewe je? Hivyo basi nikukaribishe kuwa pamoja nasi, na moto wetu wa kambi unasema nitakwenda nikimtumaini Yesu, na ni mwendelezo ambao tunatembea nao kwa juma zima hili. Na mchungaji anayekwenda kutuletea somo hili zuri si mwingine ni mchungaji na Daktari David Mpwani. Na fungu letu kuu ambalo tumetembea nalo kwa juma zima ni Zaburi 62 mstari wa 8, na wimbo wetu mkuu ni wimbo namba 69. Ni matumaini yangu ya kuwa umebarikiwa, nami ninazidi kubarikiwa. Nikualike ya kwamba endelea kuwa pamoja nasi katika mitandao yetu ya kijamii Hope Media TRVF, unatupata live mubashara kabisa YouTube channel yetu, na Instagram pia tunapatikana, hata Kijenge Media SG tunapatikana. Na tunakualika ndugu mtazamaji, mpenzi wa vipindi hivi vyetu vizuri, karibu sana, usikose kuungana nasi, kwani tunaendelea na vipindi vyetu mpaka jioni wakati tunamkaribisha mgeni Sabato. Asanteni, kwaherini kwa sasa. Barikiwa na kwaya ya North Mara, kila jicho litamwona. Kuwa tayari kubarikiwa. Amina.
Kila jicho litamwona Mwana wa Adamu akirudi tena. Malaika wengi sana wakizipiga parapanda, kabila, lugha na jamaa watashuhudia tukio hili. Makaburi yatafunguka, walolala katika Kristo wafufuliwe, wapewe mwili wa kushinda kifo. Kila jicho litamwona Mwana wa Adamu akirudi tena. Malaika wengi sana wakizipiga parapanda, kabila, lugha na jamaa watashuhudia tukio hili. Makaburi yatafunguka, walolala katika Kristo wafufuliwe, wapewe mwili wa kushinda kifo. Kelele zaonyesha kuja kwake kumekaribia, aja duniani. Wasafiri wa mbingu, inueni macho, wokovu wenu umekaribia. Wengi watasema uje Bwana, utupeleke nyumbani. Wengi wataukimbia uso wake ung'ao sana, kilio na kusaga meno kwa wateule ni shangwe. Ujapo Bwana na ufalme wako, utukute tukikungojea. Dalili zaonyesha kuja kwake kumekaribia, aja duniani. Wasafiri wa mbingu, inueni macho, wokovu wenu umekaribia. Wengi watasema Nyumbani. Wengi wataukimbia uso wake ung'ao sana. Kilio na kusaga meno kwa wateule ni shangwe. Ujapo Bwana na ufalme wako, utukute tukikungojea. Atakuja kifalume, enzi za dunia atazikomesha. Atatuma malaika wawakusanye wateule waliopiga vita vizuri, watanyakuliwa mbinguni juu, wafutwe machozi baada ya mateso ya dunia hii. Msifadhaike moyoni mwenu, Kristo anarudi. Atakuja kifalume, enzi za dunia atazikomesha. Atatuma malaika wawakusanye wateule waliopiga vita vizuri, watanyakuliwa mbinguni juu, wafutwe machozi baada ya mateso ya dunia hii. Msifadhaike moyoni mwenu, Kristo anarudi. Dalili zaonyesha kuja kwake kumekaribia, aja duniani. Wasafiri wa mbingu, inueni macho, wokovu wenu umekaribia. Wengi watasema uje Bwana, utupeleke nyumbani. Wengi wataukimbia uso wake ung'ao sana. Kilio na kusaga meno kwa wateule ni shangwe. Ujapo Bwana na ufalme wako, utukute tukikungojea. Dalili zaonyesha kuja kwake kumekaribia, aja duniani. Wasafiri wa mbingu, inueni macho, wokovu wenu umekaribia. Wengi watasema uje Bwana, utupeleke nyumbani. Wengi wataukimbia uso wake ung'ao sana. Kilio na kusaga meno kwa wateule ni shangwe. Ujapo Bwana na ufalme wako, utukute tukikungojea. Dalili zaonyesha kuja kwake kumekaribia, aja duniani. Wasafiri wa mbingu, inueni macho, wokovu wenu umekaribia. Wengi watasema uje Bwana, utupeleke nyumbani. Wengi wataukimbia uso wake ung'ao sana. Kilio na kusaga meno kwa wateule ni shangwe. Ujapo Bwana na ufalme wako, utukute tukikungojea.
Kwaya yetu, kwaya maalum ya Nyamongo, asanteni sana kwa wimbo mzuri, na tunaendelea kubarikiwa kwa huduma yenu, na kila mtoko wenu pia kwetu ni baraka. Leo mmetujia kimasai sai hivi, kimorani. Bwana wabariki. Jamani, mnasemaje wanakambi? Hawa watu si waendelee kubarikiwa? Asanteni sana. Kijenge pia nanyi mbarikiwe. Leo pia mmetoka Na mtoko kama wa Dr. Eric mnavyomwona. Jamani, mnasemaje Kijenge? Yaani hili kambi ni la kimataifa. Maana mambo hapa kila siku, usizani kama ya jana. Kila siku ina mambo yake. Naamini ya kwamba hata leo wote tunafurahia siku hii tunapoona hali ya hewa ni nzuri, sio kama ya jana. Jana ilikuwa ni baridi. Leo kajua kamewaka na watu wengi naona wako chini ya mahema. Jana watu walikuwa wako kule. Kama ukizungusha ugali hivi sehemu kubwa unamwagika huko, sivyo? Lakini leo tumejikusanya pamoja. Ni mbaraka wa pekee sana. Na huenda Bwana alikuwa anajua kwamba kuna watu wanaenda kubatizwa, atuletee joto ili hata wanaenda kubatizwa wafurahie. Haleluya. Ndio kambi linakwisha hivyo. Ndio kambi linakwisha hivyo. Leo ni siku ya maandalio, na leo tunaandaa siku ya sherehe ya Sabato, lakini tunahitimisha kambi letu. Na leo vya kuchinjwa ambavyo havikuchinjwa vitafanya nini? Vitachinjwa. Naamini kuna vitu vizuri vinaandaliwa kwa ajili ya kuifanya kesho kuwa sherehe. Na ninaomba ile kamati malizeni kwa kishindo. Haleluya. Na niliomba kwamba kusiwe na vifinyango kamoja. Acheni watu wale wayakumbuke makambi haya. Na ninaomba kesho mvunje makabati. Haleluya. Vunjeni makabati kesho. Maana hapa picha zitachukuliwa, tutarushwa huko na kule. Tuhitimishe kwa kishindo. Kuna makambi mengi yanaendelea hapa Arusha. Sekei kuna kambi, Sakina kuna kambi, mjini kati kuna kambi, Mbauda kuna kambi. Lakini hili nalo ni la kihistoria. Haleluya. Najua kesho watu watakuja. Nilikuwa nanongonezwa hapa ya kwamba kuna kwaya toka Longido kutoka kwa mchungaji Mole. Bwana sinakuja. Inakuja. Haleluya. Tutaona kimbotito nyingine hapa kesho. Kwa hiyo kesho ni kesho. Kesho Wairaki wanasema teri ni teri, kivumbi na kivumbi. Wapale mnasema lukundi, sivyo? Lukundi, kivumbi na kivumbi, teri ni teri. Kesho itakuwa kivumbi. Kwa hiyo njoo ukiwa umewahi, njoo ukiwa umependeza, maana ni siku ya kufunga kambi la mwaka 2025. Lakini andaa moyo wako kukutana na nani? Na Mungu wako. Andaa moyo wako. Njoo na sadaka ya shukrani ili tuhitimishe kambi hili kwa kishindo. Wakati naendelea, nimetupa macho huko nikamwona rafiki yangu ambaye tumefanya naye kazi Chuo Kikuu cha Arusha, Priska. Simama upunge mkono katika kambi hili. Si ni upendeleo, unajua kusimama kwenye kambi. Jamani, mnasemaje? Huyu ni mtumishi katika chuo chetu cha kati pale mjini kati. Ni Bwana amemwita, alikuwa pale, ameenda serikalini, bado akamrudisha tena. Nimefurahi sana kuona kwamba amerudi. Ni mtu ambaye yuko committed kwa kazi ya Bwana. Ubarikiwe sana kwa kuja kumaliza maisha yako kumtumikia Bwana. Siamini tena kama utatoka tena. Bwana akubariki sana. Haleluya. Wengi ninawaona, lakini tambua tu ya kwamba tunatambua uwepo wa kila moja katika kambi hili. Tunaendelea kutembea na mada yetu inayosema nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Na fungu letu kuu Zaburi 62 mstari wa 8 inasema, enyi watu mtumainini siku ngapi? Zote. Maana Mungu wetu ndiye kimbilio letu. Haleluya.
Amina.
Lakini wakati huo ukifunua nini? Moyo wako kwa Bwana. Hivi ndivyo safari inavyokwenda. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu. Sina wema wa kutosha kuziosha dhambi zangu. Ni huruma na neema ya Bwana tu ndio inayoweza kunisaidia. Tulikuwa tunaendelea kuangalia jinsi Mungu anavyoshughulika na watu wake kuwakomboa kutoka katika nchi ya utumwa, nchi ile ya Misri, chini ya ufalme wa Kifarao, walivyokuwa wakiteswa, wakitumikishwa kufyatua matofali, kujenga mapiramidi, lakini sio hivyo tu, kulazimishwa kuishi maisha ya Wamisri na hata kuabudu ibada za miungu ya Kimisri. Kilio chao kilipomfikia Mungu, Mungu akamtuma Musa na Haruni kwenda kuwatoa katika miliki ya Kimisri. Kwa mapigo 10 Farao akawaachia wana wa Israeli watoke katika nchi ya utumwa. Na ilikuwa ni usiku wa manane wakati Pasaka ilipofanyika, kondoo wa mwaka mmoja, mbuzi wa mwaka mmoja, mwororo ambaye hana hila wala waa, alipochinjwa na ile damu kuwekwa katika mimo na vizingiti vya milango ya wale ambao wamefanya agano na Bwana, malaika yule wa uharibifu wa maafa alipokuwa anapita katika kila nyumba pale Misri, alipoiona ile damu kama ishara kwamba hao wamefanya agano na Bwana, alipita juu. Na ndio maana tunaita Passover, Pasaka. Hapakuwa na maafa yoyote katika pigo la 10 lililowapata wana wa Israeli waliokuwa waaminifu kusikiliza maelekezo na kutii kile Bwana alichowaambia ili wapate kuokolewa. Wakati kwa Wamisri kila kizaliwa cha kwanza kilikufa, iwe ni wanyama iwe ni binadamu. Kulikuwa na kilio kikubwa sana. Unajua hata wanyama wakiondokewa na mwenzao huwa wanalia. Unashangaa mbwa analia, sijui anatazama upande gani kule. Unashangaa ng'ombe naye analia, mbo mbo, anajua kwamba hapa hakuna amani. Lakini wanyama wakilia hivyo, hata ndege nao wanalia. Mwanadamu naye alikuwa akilia. Unashangaa nyumba ile pale inapiga yo, unashangaa mwingine tena anapiga yo, mwingine naye pia anapiga kilio, anapiga kilio. Maandiko yanasema ilikuwa ni usiku wa kukumbukwa. Wapendwa, msiba ambao unaweza ukatokea nyumba moja kwenye hiyo jamii unaleta kishindo. Habari gani msiba? Nchi nzima hakuna wakuja kukusaidia kuomboleza, kila nyumba inaomboleza. Farao naye alipoteza mtoto wake. Nyumba pia kwenye ikulu ilikuwa na msiba, kila mahali ni msiba, kila mahali ni msiba. Moyo wa Farao kasema waachie sasa, imetosha. Ule moyo wake ambao ulikuwa ni mgumu, kiburi chake ukayeyuka, na wana wa Israeli usiku usiku wakatoka. Oh, ndivyo tutakavyokombolewa. Roho nabii inasema usiku wa manane. Inaweza ikawa si usiku wa giza, inaweza ikawa mahali dunia ilipofikia katika maovu yake kuwatesa watu wa Mungu mpaka ifikie mahali watakatifu wajue ya kwamba sasa si wakati wa kuvumilia, hapa si kwetu, ni muda wa kuondoka.
Kisomo Waebrania 11, watu walioishi kwa imani wakimtegemea Bwana nyakati zile za mateso, watu wakiteswa, wafuasi wa Yesu, watu waliofanya kazi kwa imani wakaingia kwenye mapango, watu ambao walikuwa jangwani, watu ambao walizima mioto, watu ambao walifanya kazi, watoto wao walipokufa waliwaombea, wakaweka tena watoto mikononi mwa wazazi, watu waliovaa ngozi za wanyama, za kondoo, watu waliokula nzige na asali kwa ajili ya kumtumikia Bwana, hawakuwa na makao katika nyumba zao. Maandiko yanasema wengine walichomwa moto, wengine waliuawa, lakini ilifika mahali hawakurudi nyuma. Hata Biblia inasema ulimwengu haukuona haja ya kuwa nao. Haleluya, haleluya! Ndivyo tutakapofikia wakati ulimwengu hautatuhitaji tena. Hautakuwa na haja ya kuwa na mtu wa Mungu. Utafikia mahali uwepo wa mtu wa Mungu ni kama hatia kwa mwenye dhambi. Watafikia mahali watasema afadhali waondoke. Balaa hizi tunazozipata ni kwa sababu ya hawa watu waaminifu mbele za Bwana. Ulimwengu utawatema kwa sababu ya uaminifu wako mbele za Bwana. Niliwaambia kinachotenga mtu wa Mungu na watu ambao hawatii mapenzi ya Bwana, watu wa mataifa. Niliwaambia jambo la kwanza ni uaminifu, jambo la pili ni utiifu, na jambo jingine uaminifu wa kutunza sabato ya Bwana kama kitambulisho cha kumtambua muumba wa mbingu na nchi, ambayo pia ni utakaso kwa mtu wa Mungu. Na jana tukazungumza umuhimu wa nyumba ya Bwana ambayo anasema nao kwenye Kutoka 25 mstari wa 8, anasema wanifanyie patakatifu pangu nipate kukaa kati yao. Yaani kufanya hekalu ni utambulisho ya kwamba hakika sisi tumekubali uwepo wa Bwana ukae kati yetu. Haleluya! Ndio maana anasema nitakwenda nikimtumaini Yesu, kwamba maisha yetu mahali popote ni uwepo wa Yesu, sio uwepo wa elimu yangu, sio uwepo wa nguvu wa utajiri wangu, sijui mali zangu, ukoo wangu. Pale Yesu alipo ndipo raha yangu, ndipo ninahitaji na mimi niwepo. Mahali nilipo ninahitaji uwepo wa Bwana pamoja nami. Yeye alikufa kwa ajili yangu ili mimi nipate kuokolewa, na mimi pasipo yeye siwezi kufanya neno lolote. Walipomaliza kutengeneza ile maskani Kutoka 40, tulisoma mpaka mstari wa 35, na kila kitu kilipokamilika, anasema ile hema iliposimamishwa, lile wingu lilishuka likaifunika ile maskani ya kukutania, kiasi cha kwamba Musa hakuweza kuingia ndani, hakuweza kuingia. Hiyo ilikuwa ni kuonyesha uwepo wa Bwana katika hema ya kukutania. Na nikasema tunahitaji wapendwa, sio uwepo tu wa makanisa, tunahitaji uwepo wa Bwana ndani ya nyumba za ibada. Hicho ndicho kinacholeta maana ya ibada kwa kila anayeingia kanisani. Mtu angalie sasa mstari wa 36 Kutoka 40, maandiko yanasema nini msomaji wangu?
Maandiko yanasema, na hapo lile wingu lilipoinuliwa
Maandiko yanasema, na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani,
kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote.
wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari yao. Tena nimrudia, wakaenda mbele katika safari zote.
Zao zote.
Ikiwa litaenda upande huu wanafuata, ikiwa itaenda kushoto wanafata. Ikiwa wataenda mbele, wanafata. Kokote lilipokuwa linakwenda, na wao wanafata safari zao zote. Mstari wa 37 unasemaje?
Bali kama lile wingu halikuinuliwa,
Bali kama lile wingu halikuinuliwa
wakati ule hawakusafiri hadi siku ile ilipoinuliwa tena.
wakati ule wa kusafiri, wanasemaje?
Wakati ule hawakusafiri hadi siku ilipoinuliwa tena.
Hawakusafiri hadi siku ile lilipoinuliwa tena. Walikuwa watiifu kiasi gani? Walikuwa wakitazama uongozi wa lile wingu likinyanyuliwa, linatoka wapi? Kwenye ile maskani, sio kwenye nyumba ya mtu. Lilikuwa kwenye ile maskani. Likitoka hapo, na wote wanaanza kufunga virago, wanaanza kukusanya mizigo yao, wanaanza kuondoa mahema yao, maana wanajua hawakuwa wamefika, bado wako njiani wanasafiri. Wakishafunga kila kitu, linaanza kuondoka na wote nao wanalifuata. Yaani nilikuwa ninaangalia ile picha hivi, ilikuwaje? Likisimama na wao wanasimama, likisimama na wanaanza kuiweka ile maskani tena. Wakiiweka linasimama juu ya maskani, hema ya kukutania. Na hapo sasa wanaanza kurudisha tena kila mmoja kwa mpangilio, kwa kila kabila wanasimika tena mahema yao, wanakaa wanasubiri mpaka wingu litakapokuwa limenyanyuliwa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Hivi ndivyo wana wa Israeli walivyoendelea kuongozwa kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Roho ya nabii inasema nini kwa habari hiyo? Kitabu cha Patriarchs and Prophets, Wazee na Manabii, ukurasa 378, maandiko yanasema hivi: wana wa Israeli walipaswa kusubiri kwa kusubiri wakati wingu lilipokaa, na walipaswa kusonga mbele kwa bidii wakati lilipoondoka. Anasema hivyo ndivyo watu wa Mungu wanavyopaswa kutembea kwa imani leo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Anasema kwa utiifu wao, anasema lilipokuwa likinyanyuka walipaswa vile vile pia nao wanyanyuke. Lilipokuwa linaondoka walipaswa nao wafunge virago walifuate. Likisimama na wao wanasimama, wanasubiri mpaka wingu liondoke. Hivyo hivyo leo wana Kijenge, ndivyo tunavyopaswa kusafiri kwa imani.
Amina.
Namna gani? Kuwa watu wenye subira. Mahali Bwana anapokuambia subiri, na unakuwa mwaminifu katika hilo. Na pale anapokuambia ondoka, unakuwa mwaminifu, unaondoka. Haijalishi umepapenda kiasi gani mahali hapo, lakini saa ya kuondoka imefika, shuruti uondoke. Maana anayesema hivyo sio mchungaji, sio shemasi, sio mzee wa kanisa. Bwana amesema hivyo, ondoka.
Amina.
Sikiliza, katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, sura kitabu cha 4 ukurasa 324 anasema hivi: wingu liliwaongoza Israeli ni mfano wa Roho Mtakatifu leo. Kama watu wa Mungu wangetegemea kwa imani wakifuata mwongozo huu, hawangeweza kupotea. Halo? Hawangeweza kupotea kama tungekuwa waaminifu kusikia, si kuliona wingu kwa macho yetu kama walivyoona, au kumwona Yesu kwa macho hivi, si lazima. Anasema pale kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kama tungeisikiliza sauti yake na kuyatii maandiko yake na mafundisho yake, Anasema tusingeweza kupotea. Halo, kama unanielewa mpunga mkono.
Yes.
Leo maandiko yanatosha kutuhekimisha, kutuonya, kutufundisha ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Neno la Bwana ni taa ya miguu yetu. Neno la Bwana linatuongoza, inatosha kupata uongozi wake penye giza, lenyewe linaleta nuru.
Amina.
Kwa mfasi wa kweli wa Bwana, neno la Mungu ndiyo kiongozi. Neno la Mungu ndiyo linalotuonesha njia. Neno la Mungu linatosha kutuambia usifanye hivi. Neno la Mungu ndilo linatuambia fanya hivi. Likikwambia nyanyuka, unanyanyuka. Likikwambia hapa simama, unasimama. Nini maana yake? Usifanye hivi, unaacha. Fanya hivi, unafanya. Neno la Bwana. Tulisoma asubuhi hapa ya kwamba majani yatanyauka na maua yatanyauka, lakini neno la Bwana litasimama milele.
Amina.
Na wengine waliimba ya ulimwengu yatapita, lakini neno litafanya nini?
Tasimama.
Litasimama. Neno litasimama. Hapo ndipo Waadventista wa Sabato tunapaswa kukaza kuangalia, je, neno la Bwana linasemaje? Maana sisi ni watu wa kitabu, watu wa maandiko matakatifu. Imeandikwa, sio vinginevyo. Sio kwa sababu mchungaji anasema au mwenyekiti wa fidi anasema, la, ya kwamba neno linasemaje katika hili, linatuambiaje? Tuna uongozi wa Bwana unasemaje katika jambo hili? Mstari wa 38 tusomee msomaji.
Anasema, kwa maana lile wingu la Bwana
Anasema, kwa maana lile wingu la Bwana
lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana,
lilikuwa juu ya maskani wakati gani? Wa mchana.
na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku,
Na ulikuwemo moto ndani yake wakati wa usiku,
mbele ya macho ya nyumba ya Israeli
mbele ya macho ya nyumba, yani niseme mbele ya kila Mwisraeli, mbele ya kila hema la Mwisraeli. Yani kila moja alipata fursa ya kuliona wingu wakati wa mchana.
katika safari zao zote.
Katika safari zao zote, kila moja alipata fursa ya kuliona wingu lililokuwa na moto ndani yake wakati wa usiku. Roho nabii inasema wakati ule wa mchana, wakati jua linawaka jangwani wakisafiri, wingu liliweza kuwahudumia kwa kuwapatia kivuli ili wasizimie kwa sababu ya ile joto jangwani. Wingu liliwalinda, wingu liliwatunza, wingu liliwaongoza. Lakini wakati wa usiku, wakati wa baridi jangwani, kulikuwepo na moto kwenye lile wingu, liliwapatia joto, liliwapatia nuru, waliweza kuona wasipotee, walipata joto wasije wakafa kwa baridi. Wingu hilo wingu lilifanya kazi mchana na usiku. Msikiliza, katika maandishi ya Mtume Paulo anasema nini? Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Nisomee msomaji wangu. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Maandiko yanasema,
Maandiko yanasema,
kwa maana ndugu zangu,
kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa
sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
wote wakapita kati ya bahari,
wote wakapita kati ya bahari,
wote wakabatizwa wa Musa
wote wakabatizwa wawe na Musa wawe wa Musa katika wingu na nini?
Wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Na katika bahari.
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa Yesu Kristo.
wa roho uliowafuata, ambao mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Wapendwa, Mtume Paulo anajaribu kuelezea namna Mungu alivyowaongoza Waisraeli wakiwa jangwani kuelekea nchi ya ahadi, akiteleza maana ya wingu wakati ule wa mchana. Anasema lile wingu, anasema ilikuwa ni uongozi wa Roho Mtakatifu, ilikuwa ni maji ya Roho Mtakatifu, ilikuwa ni chakula cha Roho Mtakatifu. Na ndio maana nakwambia leo neno la Bwana ndicho chakula cha muumini na msafiri wa kwenda mbinguni, ndiyo maji ya muumini na msafiri wa kwenda mbinguni.
Amina.
Wakati gani? Wakati ule wa jangwa, wakati jua linapowaka, neno linafariji, neno linatutia moyo, neno linatupatia uongozi, neno linatushibisha.
Amina. Amina.
Wakati watu wengine wanazimia kwa sababu hakuna matumaini, lakini neno linanipatia matumaini.
Amina.
Endelea mstari wa 3.
Mstari wa 3 anasema wote wakala chakula kile cha roho.
Unasema wote wakala chakula kile cha roho.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4, sorry.
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa Kristo.
Uwepo wa wingu haukuwa tu hivi hivi, ni uwepo wa Kristo.
Amina.
Haleluya! Uwepo wa neno linalotuongoza na kutusaidia ni uwepo wa Kristo. Maana hapo mwanzo kulikuwepo na neno, nalo neno litoka kwa Mungu, nalo neno ni Mungu mwenyewe, neno ni Kristo mwenyewe. Endelea mstari wa 5.
Lakini wengi sana
Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Mstari wa 6.
Basi mambo haya yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
Basi mambo haya yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama nao wale walivyotamani mabaya.
Yes.
Haya yote yameandikwa ili yaweze kutusaidia sisi tujifunze kwa mfano ule ule walivyosafiri wao. Imeandikwa ili yatusaidie na sisi kujua ya kwamba hatuko peke yetu.
Amina.
Taifa la leo, Israeli ya leo, hatuko peke yetu. Bwana yu katikati yetu na anatupenda upeo, na yeye anatuongoza ili tusipotee.
Amina.
Hajakuacha uwande wande huko na kule, kana kwamba kondoo wasiokuwa na mchungaji. Yuko aliyetolewa kwa ajili yetu, aliyezaliwa. Yohana 3:16, maana jinsi hii amezaliwa mwana ambaye alikufa kwa ajili yetu. Maana kwa namna gani? Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele.
Amina.
Yesu ametolewa kwa ajili yetu ili tusipotee, na uhakikisho wake ni kwamba anatembea na sisi. Ndio maana tuna kila sababu ya kusema nitakwenda nikimtumaini Yesu, maana ndio wingu la leo, wingu la moto wakati wa usiku, wingu ambalo linaweza likanikinga nisiangamie na jua na hali ya hewa yoyote wakati wa mchana.
Amina.
Oh, mtumaini Yesu.
Amina.
Iwe ni mchana, iwe ni usiku, yeye yupo. Iwe ni kiangazi, iwe ni masika, yeye yupo, mfuate. Iwe ni milimani, iwe ni mabondeni, mfuate, yeye yupo.
Amina.
Iwe ni wakati wa raha au wakati wa shida, usizimie, Yesu yuko pamoja na wewe, mfuate.
Amina.
Wakati wa kuzaliwa mpaka wakati wa uzee wa maisha yako kwisha, usikate tamaa, mfuate yeye, yupo. Mwanzo wa ndoa hata mwisho wa maisha, mfuate yeye, yupo. Haijalishi ni matatizo kiasi gani unayapitia, nikwambie habari njema leo, Yesu yuko pamoja nawe. Huyu ambaye alisema sitawaacha kamwe, popote mlipo nitakuwa pamoja nami. Na ndio maana tunaimba nitakuandama kote utakapokwenda, ikiwa ni wapi nitakuandama.
Amina.
Umedhamiria kumwandama Yesu atembee pamoja nami. Sikiliza Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48 mstari wa 17. Nisomee msomaji wangu.
Maneno ya Mungu yanasema,
Maneno ya Mungu yanasema,
Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako,
mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida,
nikufundishaye ili upate faida,
nikuongozaye kwa njia
nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
ikupasayo kuifuata. Ndiyo.
Haleluya. Mahali pengine anasema nikuongozaye kwa njia ya haki.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Mungu wetu katika maandiko matakatifu hajatuacha gizani. Anasema anatufundisha kupitia neno lake ili tupate faida, sio hasara. Alafu anatuongoza kwenye njia ya haki, njia ya kweli, ili tusipotee.
Amina.
Haleluya. Wapendwa, siku hii ya leo wito wangu ni kuwa na moyo wa kuweza kuisikiliza sauti ya Bwana, ni kuwa na maisha na Ukristo, kumtii yeye na kuwa mwaminifu, hata kuachilia ukapotee, hata kama uko kwenye shida kiasi gani. Safari hii tunaye jemedari wa kweli. Katika safari hii tunaye nahodha wa kweli. Hakuna aliyeitwa na Baba atakayepotea. Tuko katika mikono iliyo salama. Leo nabii nasema alikuwa akiangalia kanisa lake ni kana kwamba meli iliyoko baharini, hata wakati inapokuwa ikipigwa na mawimbi, lakini anashangaa ni kana kwamba inazama lakini haizami, ni kana kwamba inazama lakini haizami. Mwisho anauliza, hivi ni nahodha gani yuko aliyeshikilia usukani? Wakarudishiwa majibu, Yesu mwenyewe yuko kwenye usukani.
Amina.
Hili kanisa linaongozwa na Yesu mwenyewe aliyelifia, aliyelinunua kwa damu yake mwenyewe, na katika uongozi wake litafika ng'ambo ya pili salama.
Amina.
Kinachotakiwa, usiache wingu, usiondoke katika uongozi wa wingu, na usiache msafara huu, usiliache kanisa hili, maana hakika Kristo yupo anaongoza. Haijalishi. Wengine kama ilivyokuwa wakati ule hawakuwa waaminifu kusikia maongozi ya Bwana, na wengi waliishia jangwani, ijapokuwa walikuwa na wingu, lakini kwa mapenzi yao wenyewe waliamua kujiungamanisha na miungu mingine na anasa za dunia. Hao hawakufika Kanaani, waliishia jangwani. Wenyewe mnaelewa. Hata leo wako wengi tumeitwa, ijapo kuna kila kitu cha kutuokoa ambacho Bwana ametupatia ndani ya kanisa lake. Wako wengine kwa jeuri yao, kwa mapenzi yao hawatataka kuwa waaminifu, na hao watapotea. Watapotea si kwa sababu Yesu hakutaka kuwaokoa, ni wao waliamua wenyewe. Na ndio maana katika Ufunuo 1:7 anasema siku ile atakapokuja kila jicho litamwona na kila goti litakiri ya kwamba hakika hukumu zako ni za kweli na amina. Kila mmoja atatendewa kwa haki. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Tusimame na wimbo huo. Wakati tunaposimama, ninaomba wale ambao wanaenda kubatizwa leo mje hapa mbele. Ninaomba wale ambao mko mbali, kama mnaweza mkasogea kama ilivyo desturi yetu tunapoenda kujikabidhi mikononi mwa Bwana. Sogea hapa karibu. Ninajua kuna jua, lakini njoo upate jua kidogo, angaziwa jua. Tuje kama ilivyo desturi yetu. Mlioko kule mbali kwenye mahema, sogeeni hapa. Hatutasimama kwa muda mrefu, ni kwa muda mfupi. Wale ambao wanaenda kubatizwa, wachungaji, naomba mwapokee kwa mikono. Njoeni msimame hapa, mtazame kutano tunapoenda kujikabidhi mikononi mwa Bwana. Pastor, unaweza kuwaongoza wasimame upande huu katikati hapa. Unapokuwa unasogea, dhamiria kwa dhati katika maisha yako kumwandama Bwana. Dhamiria kuyatoa maisha yako kuwa mfuasi mwaminifu na mtiifu katika safari hii ya kiroho. Asanteni kwa wale mnaosogea. Asanteni hata kusogea tunako ni utiifu kwa jambo dogo. Bwana atakusaidia kutenda pia kwa mambo makubwa. Bwana kubariki, Bwana kubariki. Bado pasta unaweza kuomba wasogee kuja mbele zaidi huku. Asanteni sana. Karibu. Asanteni kwa mlio mbali mnaosogea karibu. Tuimbe pamoja, maana wimbo ni ombi. Na kama kuna mtu hakuwa amejitoa jana, juzi na wakati wote uliopita, ni nafasi yako ya kuja hapa mbele. Bado tutakuhudumia ili na wewe pia uwe miongoni mwa wanaosafiri kuingia Kanaani ya mbinguni. Baba hataki mtu yeyote apate kupotea, bali anatamani kila mmoja afikirie toba ili apate kuokolewa. Tumia fursa hii kuyakabidhi maisha yako mbele za Bwana. Yeye atakuchukua mikononi mwake salama. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Unapokuwa umesimama moyoni mwako ukifungua moyo wako kwa Yesu ili aendelee kufanya matengenezo ya kuendelea kukufanya wewe uwe mwana na binti wa ufalme wa Mungu. Wewe sio mtu hapa duniani, wewe sio mtu wa duniani. Yesu alikufa kwa ajili yako. Ndio, kunaweza kuwa kuna mambo mengi yaliyokushika ya hapa duniani, lakini kumbuka wewe wenyeji wako sio hapa duniani. Wewe ni msafiri na mpitaji. Wenyeji wako ni katika mbingu mpya na nchi mpya. Na Baba amekuandalia makao mahali alipo yeye, na wewe upate kuwepo. Wewe bado hujashindwa, wewe ni mshindi pamoja na Yesu. Hakika hata kama kuna changamoto, bado wewe hujashindwa. Pamoja na Yesu wewe ni mshindi. Mwite mchungaji Tungaraza, karibu hapa mbele, tuweke mikononi mwa Bwana kuombea kutano hii tunapojiweka wakfu kila mmoja katika mahitaji yake. Tunachotaka tuwe miongoni mwa safari, sio watu wanaosafiri ambao wataishia njiani, watapotea njiani bila kufika Kanaani ya mbinguni. Tunatamani hii safari tuliyoianza mwisho wake ni katika makao ambayo Baba ametuandalia. Asanteni sana. Pastor, utaombea na waliojitoa kwa ajili ya ubatizo leo. Karibu.
Basi na tuombe. Baba mwema, Baba mtakatifu wa mbinguni, Katika makambi haya mchana huu wa leo tunakutukuza. Umetupatia ushindi mkubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika vivuli hivi amani yetu imepatikana, na katika vivuli hivi magonjwa yetu yameponywa, na katika vivuli hivi huzuni zetu zimeondolewa, na katika vivuli hivi tumaini jipya tena umelichipua katika maisha yetu. Katika visa vya wana wa Israeli, tangu ulivyowatoa Misri ukawavusha, pamoja na manunguniko yao mara 10, lakini Bwana uliwatendea. Ukawatolea maji, ukaipasua bahari, ukawapatia chakula jangwani, lakini ukawapatia pumziko la Sabato. Na hayo yote mtumishi wako umempa uwezo wa kutuelezea, na leo ukatuasa sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani, kwamba katika mfano huo nasi vivyo hivyo kama wale mwamba wa roho ulivyowafuata, nasi pia tumfuate Yesu Kristo katika maisha yetu. Bwana, ninamuinua Yesu katika maisha yetu ya uchumi. Baba, ninamuinua Yesu katika maisha ya familia, katika malezi, hata pale palipobomoka, twamuomba Yesu Kristo akapate kupatengeneza tena. Katika haya makambi, ikiwa tulitembea kwa kutumainia elimu zetu, ikiwa tulitembea kwa kutumainia uzuri wetu, ikiwa tulitembea kwa kutumainia fedha, mchana huu wa leo umehitimisha kwa kutuambia si chochote kitakachofaa, na sasa tumeitikia wito na kusema tutakwenda tukimtumaini Yesu. Baba, ninaomba hilo, ikiwa kuna hata mmoja alipitia umaskini, ikiwa kuna hata mmoja alipitia changamoto ya ndoa, ikiwa kuna hata mmoja aliugua kwa sababu ya kujitumainia yeye, mchana huu wa leo, Mungu unayerejesha, Mungu unayefanya upya, ninamuomba ulete tumaini la Yesu Kristo tena katika maisha yetu. Alafu yale tuliyopoteza tengeneza tena, na jina lako Baba likapate kutukuzwa. Asante, maana Yesu ukawe muhuri katika mioyo yetu tena, na furaha ya watoto wako katika matembezi ya Ukristo ikapate kurejea hata utakaporudi mara ya pili. Lakini kama ulivyosema katika neno lako, mshale wangu utaenda na utarudi na damu. Asante, maana mshale wa Injili ulipokwenda, tazama haya ndiyo mavuno tena. Baba, ninakusihi watoto wako hawa ukawapokee, mikono yako ikawalinde, wewe ukawe baraka katika maisha yao. Nami ninaomba aliye mkononi mwako kamwe hatapotea wala kunyang'anywa. Wengine wamejitoa hapa wakijua mbele yao kuna changamoto. Yuko mwingine anajua huenda hata ndoa yake ikapitia hatari. Mwingine anajua hata familia itamkataa. Mwingine anajua hata marafiki zake aliyokuwa nao katika ile imani watamsema vibaya na kumnyanyapaa. Lakini Yesu, Kalvari imekuwa na thamani kubwa katika maisha yao. Ninaiomba Kalvari ikawashindie katika kila jambo. Kalvari ikawape hadhi, Kalvari ikawape amani, Kalvari ikawe ulinzi wa maisha yao, hata dhiki za dunia zitakapowaka kama tanuru la moto, lakini Kalvari wakapate pumziko. Asante kwa ajili ya ushindi huu. Wahudumu wote ninawaweka mikononi mwako, utupatie tena nguvu hata tutakapolimaliza hili kambi kesho, tulimalize kwa kishindo, na moyo wa kila mmoja ukaseme hakika ilikuwa ni faida kukaa miguuni pa Yesu katika kambi la mwaka huu. Asante Baba, mshiriki mmoja mmoja sasa, wewe unayejua kukagua mioyo, pita katika mioyo yetu Baba. Ikiwa kuna huzuni, ziondoe huzuni. Ikiwa kuna machozi, futa machozi. Ikiwa kuna magonjwa, unguruma tu tena, Simba wa Yuda, magonjwa yote yakatoweke, jina lako likapate kuhimidiwa. Ninainua mkono wangu kutangaza baraka kwa kila aliyeko katika mkutano huu. Baba, wabarikiwe watakapoingia na watakapotoka. Kapu lao Baba lisipunguke tena. Hata sadaka za shukrani zitakapomiminwa tena kesho, Baba, zikatangaze baraka watakazokwenda kuzipokea. Maana katika hili kambi tumejua hatuji kutoa bali tumekuja kupokea. Sasa Baba, wabariki na kuwalinda. Wainulie nuru za uso wako na kuwapa fadhili. Waangazie nuru za uso wako na kuwapa amani, tangu sasa na siku zote, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Na mpenzi mtazamaji wa Hope Media TRVF, hivi ndivyo tunavyokwenda kuhitimisha vipindi vya mchana wa leo. Natumaini ya kuwa umebarikiwa. Mchungaji na Daktari David Mpwani amezidi kusisitiza juu ya kubaki chini ya wingu, usitoke chini ya wingu na ruhusu Yesu akuongoze katika maisha yako. Mimi ninabarikiwa, natumaini ya kuwa na wewe unabarikiwa. Nikuahidi ya kwamba tutakuwa live mubashara tena baadaye majira ya jioni. Usikose kuwa pamoja nasi.